Habari ya wewe kutoka popote pale ulipo, mimi nakusalimu kutoka jijini Mbeya, Tanzania. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo mapema sana, ikiwa tayari tumeshatia timu jijini Mbeya kuhakikisha ya kwamba tunakuletea ule mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City dhidi ya African Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022 katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, ikiwa ni mchezo ambao unakwenda kuwakabidhi rasmi kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2021 2022 Young Africans Sports Club baada ya kukosa ubingwa kwa mara nne mfululizo. Sasa ni rasmi wanakwenda kukabidhiwa kombe lao jijini Mbeya. Wananchi tayari wameanza kukiamsha jijini Mbeya kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kulipokea chama lao Young Africans Sports Club katika uwanja wa ndege wa Songwe, na hili ni tawi kubwa jijini Mbeya linafahamika kwa jina la Nzovwe. Tayari unaona wananchi wakiwa wanaamsha kwelikweli, kila mmoja akiwa na shauku ya kwenda kuhakikisha ya kwamba analiona chama lake na anakwenda kushuhudia mchezo, lakini pia anakwenda kushuhudia Young Africans Sports Club wakiwa wanakabidhiwa lile kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Nikukumbushe tu ya kwamba Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina ya SCMG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Tuko jijini Mbeya, hutakiwi kukosa. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivyo kwa sababu kuna makubwa ambayo yanaendelea, mabalaa sio ya kitoto ambayo tutakuletea Mpenja TV. Wana Mbeya wameamka mapema sana, wananchi wameamka mapema sana, na kwa taarifa ambazo tumezipata za mapema kabisa tunaambiwa kikosi cha Yanga kitatoka kule jijini Dar es Salaam saa 8 za mchana na watakuja moja kwa moja jijini Mbeya pale Songwe Airport.
Sisi ni wananchi. Yeah.
Na hapa kama wanavyoona washabiki wa Young African wataweza kutuambia ratiba yao ikoje kwenda kupokea timu yao. Habari ya wewe?
Habari ni poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Stan Fusi, ndio mhamasishaji wa tawi hili na wa jiji zima la Mbeya. Unanioneje mwananchi? Oh!
Haya, kama mwenyekiti, vipi mmejipanga mipango yenu kwenda kupokea kikosi leo ikiwa na wanakuja kukabidhiwa sasa ubingwa wao wa ligi kuu jijini Mbeya?
Ya, labda niseme tu wazi, wananchi unatuona afya zetu kwa ujumla. Sisi huu ni mtoko unaanzia leo. Yaani kuanzia leo ni bandika bandua burudani. Tunaanza leo kupokea kikosi chetu. Wananchi wanakuja na ndege ya kukodi, ndege maalumu. Wanaondoka mchana na tunakwenda saa 9 maandamano airport. Na hapa kwa taarifa yako tu ndugu mwandishi, tunaondoka hapa msafara wa nchi nzima. Kwa sababu matawi yote ya Nzovwe, matawi yote ya jiji la Mbeya, jiji linakwenda kusimama. Sisi tumepewa heshima ya kuwawakilisha Watanzania wengine wote ambao ni wananchi wa nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi ratiba yetu iko kama ifuatavyo. Hapa tutaondoka saa 7, msafara utaanzia kwenye tawi kubwa, tawi pendwa, tawi mama la jiji la Mbeya. Hili ndio tawi letu linaitwa tawi la Nzovwe. Ukisema Nzovwe tu watu wanasimama huko. Kwa hiyo sisi tunaanza msafara wetu hapa saa 9, saa 7 kamili, tukiungana na matawi mengine 53 yanayounda tawi zima la jiji la Mbeya. Msafara wetu utaanzia hapa, tutaondoka hapa na tunaongozwa na farasi wakati huu. Piga kelele huko kwanza.
Mmeamua? Mmeamua hamna dogo?
Na hatuna dogo sisi wananchi. Watoto wa Mama Samia wanatua na pipa maalum la kukodi na sisi tunakwenda kuwapokea. Na baada ya hapo tutatoka hapa na maandamano mpaka sehemu ni siri. Timu yetu inakofikia ni siri. Ila baada ya hapo tutakwenda mpaka Uyole. Leo tunaamsha. Nilikuambia mapema kwamba jiji linakwenda kusimama kwa mara ya kwanza.
Bana bana.
Linakwenda kusimama na tunaandika historia. Haijawahi toka uhuru umepatikana kombe likakabidhiwa mikoani. Kwa mara ya kwanza tumepewa heshima hii wana Mbeya, na haswa tawi letu la Nzovwe. Piga kelele tena kwa tawi la Nzovwe. Na tukitoka hapo nataka nikuhakikishie mtoko wa leo uko hivyo. Lakini mtoko wa pili unaanza kesho saa 12 hapa asubuhi. Tutakuwa na live band, kwa tutakuwa na DJ mmoja anaitwa DJ Shaka. Sawa?
Bana we.
Tunaamsha hapa toka asubuhi, na kesho saa 12 jioni tutakuwa na live band mkesha. Unaitwa mtoko wa mkesha.
Kesho mtoko wa mkesha.
Yote kwa ajili ya wananchi.
Wananchi wa mabingwa sisi. Sisi ni mabingwa, hatuna jambo dogo. Na tukimaliza hapo tunawaambia hivi, Jumamosi kesho kutwa jiji linakwenda kusimama. Linakwenda kusimama vipi? Tangu asubuhi ni amsha amsha matawi yote ya jiji la Mbeya. Tutaondoka tena kuichukua timu kwa maandamano kuipeleka na uwanja wa ndege, uwanja wa Sokoine. Tukishachukua kale kadude ketu, Kale ka kipekee, hamna timu ambayo imewahi kukashika.
Kombe hilo. Mazoezi mmefanya?
Wewe chezea mchezo wewe.
Mazoezi ya kupokea kombe mmefanya?
Tushafanya hata tunapokea hivi.
Mnapokeaje? Bwana.
Piga kelele.
Hivyo ndivyo wananchi wana Yanga watakapopokea kombe lao. Naona style hiyo nakwambia hivyo ndio watakapopokea kombe hilo.
Staili ya kupokea kombe iko hivi. Na tukimaliza hivyo, tukimaliza hilo sasa nataka nikuhakikishie, tukishamaliza kombe, kuchukua kombe letu lile.
Bwana.
Kwanza sisi ni klabu pekee duniani mpaka sasa unbeaten. Hatujafungwa mpaka dakika hii tunavyoongea. Yaani toka mwaka jana mpaka dakika hii Yanga yoyote hajawahi kuonja kipigo chochote, hata friend mechi, hata mechi zozote zile. Mbona mpige kelele?
Sasa mbona Mbeya City kama watakuja kuchana mkeka hivyo, wanasema kwamba sawa mtakabidhiwa kombe lenu, lakini wao watachana mkeka wa kuwafunga.
Ndio. Hatufunge Mbeya City hapa.
Ndio wanasema.
Tunaogopa tu kuweka ahadi. Hakuna Mbeya City atakayetufunga sisi hapa. Sisi tunakuja kuwashusha daraja kabisa hapa. Baada ya hapo tutafanya sherehe kubwa ndani ya jiji la Mbeya hili. Sehemu moja inaitwa City Pub. Wasanii wote wa Tanzania unaowajua wewe ni mashabiki wa Yanga watakuwa wanatumbuiza ndani ya City Pub siku ya Jumamosi. Piga kelele.
Haya bwana, hao ni washabiki wa African Sports Club tawi la Nzovwe hapa Mbeya, wakiwa na shauku kweli kweli kwenda kupokea timu yao ya Yanga ikiwa inatokea jijini Dar es Salaam saa 8 za mchana na kutua hapa majira ya jioni katika uwanja wa ndege wa Songwe. Habari yako?
Salama kabisa, salama salmin dada yangu, salama kutoka Mpenja TV. Tunawaamini, tunawakubali, hakuna noma, tuko pamoja.
Tuko pamoja sana na sisi tunafurahi kwamba unatuamini.
Yeah, nashukuru sana.
Bwana, tuambie leo mambo yakoje? Tunaona mmeanza kuamsha mapema sana wana Mbeya.
Tunaamsha pamoja, tuko pamoja, nashukuru sana kama unavyoona. Kwanza nijitambulishe. Yeah, mimi pia ni mhamasishaji maarufu kabisa kutoka tawi la Nzovwe, waanzilishi wa tawi hili. Sisi ndio tuko mahali hapa. Kama unavyoliona tawi la Nzovwe, tawi lenye nguvu, tawi maridadi, tawi lenye nguvu. Tanzania ukitaja tawi la Nzovwe watu wanatetema.
Jamani, jamani, wanatetemaje watu?
Watu wanatetema, wanatetema.
Haya, hebu
Lakini almaarufu naitwa Mr. Zahera Bongo.
mbona Zahera?
Zahera kwa sababu unajua kama Yanga
Geukia huko, kamera yetu ipo huko.
inakuya, Tanzania tumefanyaga sajili kubwa, tumefanya sajili moja kubwa, naleta mtu inajua mpira, yani Kibangala naleta Bongo. Tunakuya unaleta Aucho, inakuja Bongo, inajua mpira, cheza mpira. Pia mingi, Feisal katikati inajua mpira. Tunakuja inaleta Mayele, inajaza watu wote, inatetema, rais ya nchi inatetema, kila mtu inatetema. Hiyo mtu yote inatetema, na wewe mwenyewe inatetema.
Bwana, nyinyi wananchi mnatetema.
Kila mtu inakuya inatetema. Unaona?
Nataka nijue kiupande wako kwa namna ambavyo utakavyokipokea kikosi leo kikotokea kule jijini Dar es Salaam kuja Mbeya na mnakuja kukabidhiwa ubingwa sasa jijini kwenu.
Tumejiandaa kwa heshima zote kwanza. Tumejiandaa kwa heshima zote kama unavyofahamu kwamba Young Africa ni jeshi. Hili ni jeshi la wananchi. Si unajua jeshi la wananchi wa Tanzania linaitwaje?
Jeshi tena?
Linaitwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Na wananchi ndio Yanga. Kwa maana nyingine ile JW ni jeshi la wanayanga wa Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kuipokea nchi, tunaenda kuipokea timu yetu kwa heshima zote za nchi.
Jamani.
Hawa ndio wenye nchi wenyewe. Mwaisikia JW anafungwa?
Wanasema Mbeya City wanakuja kuchana mkeka, wanawafungie huku nyumbani.
Nakwambia hivi, JW hafungwi.
Mnachukua ubingwa, mnakabidhiwa kombe lenu lakini wanawafunga.
Unaweza kumchelewesha tu kufika anapokwenda, lakini hafungwi.
Kwa hiyo unaambiaje Mbeya City?
Nawaambia hivi, Mbeya City kama walivyonyolewa wenzao, na wao waangalie tu kupunguza idadi, lakini kunyolewa kuko pale pale.
Haya bwana, mimi natakia kila la heri.
Asante sana Mpenja TV, fikisheni salamu, tunawakubali sana Mpenja TV, tuko pamoja.
Shukrani sana.
Yeah.
Habari ya wewe?
Niko fresh, mambo vipi sasa?
Uko vizuri? Mbona kama mnataka kuondoka sasa mnaondokaje? Mbona wananchi mnataka mpoe mapema hivyo?
Wewe acheni tamaa zenu.
Eti jamani, wanakuonea wivu ni?
Niambie. Wananionea wivu hawa.
Msimuonee wivu mwenzenu.
Nionekane duniani bwana.
Haya bwana, unaonekana duniani sasa hivi.
Okay.
Ikiwa Mbeya ni mapema sana, wananzomvwe mmeamka sasa.
Sana sana.
Mnahamasishana kwenda kupokea chama lenu.
Sawa sawa. Sawa.
Mambo yakoje?
Yako fresh kama unavyoona dadangu.
Geukia kwa huku.
Yako fresh kama unavyoona dadangu, kumechangamka na tuko fresh na tuko imara. Tunaenda kupokea chama letu. Tunajiandaa kwenda kupokea chama letu.
Ndio.
Wewe unatamani kumuona nani hapa?
Unasema?
Unatamani kumuona nani pale Yanga?
Wote, hakuna mwenye wafadhali pale. Yaani wote ni moto. Umeona? Yaani wote. Yaani kuanzia wa benchi mpaka wale wa kikosi cha kwanza wote wako vizuri. Natamani kuwaona wote, hakuna cha mmoja.
Sasa mnakuja kukabidhiwa ubingwa wenu, yani kombe lenu sasa.
Ndio.
Je, kwa Mbeya City mtatoboa?
Ni uhakika. Yaani hapo hatuelewi tu tutapiga mangapi, lakini lazima wapigwe mapema. Umeona? Hatujui tutafunga mangapi, lakini ushindi uko pale pale dadangu.
Mtatetema?
Lazima. Naanzia hapa hapa. Tetema kidogo basi na wewe.
Haya bwana, mimi nimeona nitaanguka hapa. Mbona kwenye mnatetema?
Tunatetema anti, tunatetema Yanga yetu.
Mambo vipi?
Safi.
Waitwaje?
Neema.
Neema, kweli neema zimewaangukia wana Mbeya.
Sana
Mbona mmeangukiwa na neema afu wana Mbeya mnakimbia?
sana.
Hata geuka huku shoga yangu.
Haya.
Neema zimeangukia au vipi?
Ni kweli.
Mnakwenda kupokea chama lenu kwa mapema sana mmejikusanya.
Tunamsubiri Mayele kwa hamu.
Wewe Mayele tu.
Mayele ateteme, ateteme Mayele, tetema Mbeya Mayele.
Wengine. Naambia unaambia tatetema.
Piga kelele kwa Mayele wake.
Haya bwana. Habari?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima?
Mi mzima sana.
Umependeza sana.
Nashukuru, asante.
Unaitwaje?
Mi naitwa Koreta Kipeta, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Bana, hata mimi naona. Umejipangaje kwenda kupokea chama lako leo?
Yaani furaha nilionayo, kwanza leo sijalala. Nawashukuru sana uongozi wa kitaifa wa Yanga kuheshimisha mkoa wa Mbeya, tawi la Nzovwe, kutufanya kombe hili safari hii likapokelewa mkoa wa Mbeya. Hilo nawashukuru sana uongozi wa kitaifa wa Yanga.
Haya, tuje hapa katika uwanja wa Sokoine, uwanja wa nyumbani Mbeya City, mnakutana nao, afu mnakuja kukabidhiwa sasa kombe lenu. Wanasema watachana ule mkeka wenu, watawafunga.
Sio kweli. Haijawahi kutokea na haiwezi kutokea. Yaani tuna uhakika.
Kwa hiyo unawaambiaje Mbeya City?
Wajipange, lakini hawawezi kutoboa.
Haya bwana, kila la heri.
Asante sana.
Ni wananzovwe hawa wanakuambia kwamba Mbeya City wajipange, lakini hawawezi kutoboa. Wanakuja kukabidhiwa kombe lao la ubingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022 katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Na sisi Mpenja TV tayari tuko jijini Mbeya kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kitaendelea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City dhidi ya Young Africans Sports Club. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala kabisa na Shell ya Big Bone, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie Mpenja TV na tuko jijini Mbeya.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Oh, in! Wow.